Juma, tupo stesheni hapa siku moja kabla ya mchezo wa klabu bingwa ambao unawakilishwa na Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam kama wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa shirikisho ni wekundu wa Msimbazi Simba, nipo na Mikoi Kisugu. Wao wamejiandaa vipi, hamasa zao zinakwendaje kuelekea siku husika ya Jumapili, siku ambayo ni tarehe 15, dirisha la usajili litakuwa tayari liko wazi, na wao wanatetesi kadhaa ambazo zinahusishwa nao kama ilivyo kwa Young Africans ambavyo tayari kwa hivi sasa wamemvuta kijana aliyekuwa katika klabu ya Simba Sports, Israel Patrick Mwenda, kwa hivi sasa ni mwananchi. Bana, uhali gani?
Njema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ameendelea kutenda. Tuko katika siku ya Ijumaa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuendelea kuombea ndugu zetu. Mwenyezi Mungu aimarishe, aendelee kuwapa afya njema ili kuhakikisha tunakuja kulijenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bana Mikoi Kisugu, nimekuona maeneo kadhaa kadhaa kwenye hizi hamasa za mnyama kuelekea siku husika ya mchezo tarehe 15, lakini hali unaitazamaje kwa hivi sasa kuelekea michezo husika?
Hali inakwenda nzuri, mapokezi yamekuwa makubwa, hamasa imekuwa kubwa, bado hamasa zinaendelea. Nafikiri waandishi mnajua taratibu za leo, na imani saa 6 pale tutakuwa maeneo ya Clown ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri na jambo linakwenda sawa sawa. Lakini jambo kubwa nafikiri tutakamilisha Jumamosi hamasa zetu katika viwanja vya Zakhem pale, baada ya bonanza vya vyuo vikuu katika mkoa wa Dar es Salaam kukutana pale na mbungi kwenda kupigwa, basi ndio siku ambacho hamasa itaenda kukamilika. Lakini kimsingi dhamira na nia hii kwa kuwakumbusha wana Simba ili kuweza kukutana Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kwenda kukamilisha jambo letu. Kwa hiyo lazima niseme niwapongeze mashabiki wenzangu wa Simba, niwapongeze wanachama wa Simba kwa mahaba makubwa wanaonyesha juu ya timu yao, hususan kwenye hamasa. Jambo limekuwa jema, jambo limekuwa zuri. Lakini niseme tu moja, dhamira ya hamasa kuona namna ambavyo wana Simba tunanunua tiketi. Kama tutaendelea na hamasa hivi, lakini mwisho wa siku hatuwezi kujitokeza kununua tiketi, maana yake kazi itakuwa bure. Kikubwa tuendelee kuwaomba wana Simba waendelee kununua tiketi ili kuhakikisha kwamba siku ya Jumapili tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Jumamosi mnafunga hamasa pale Mbagala viwanja vya Zakhem kama ulivyozungumza, lakini ndio siku husika kwa mchezo wa klabu bingwa Young Africans kwa TP Englebert Mazembe. Tuanzie hapo kabla tujaenda kwa CSS Fashion. Maandalizi ya mnyama yatakuwa vipi na matarajio yenu ninyi wanachama na mashabiki mbalimbali kutoka maeneo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata wale ambao wapo nje ya taifa hili la Tanzania. Unatazamia vipi gemu hiyo ya klabu bingwa Afrika?
Game itakuwa ngumu, game haitakuwa nyepesi, lakini inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mazembe watapata matokeo mazuri.
Kwa hiyo upo upande wa Mazembe.
Mimi niko upande wa Mazembe, wala nisiwe mnafiki mbele ya kamera hivi ili nikapata dhambi. Na mimi nina sababu nyingi za msingi mimi kuwa TP Mazembe.
Moja ya sababu ambazo zinakufanya kwa
Moja ya sababu, mwimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unanipa nafasi mimi kuiombea dua Mazembe. Beti yetu ya kwanza nasemaga siku zote, nasema Mungu ibariki Afrika. Mazembe wako Ulaya, Mazembe wako wapi?
Afrika.
Mimi nawaombea sana Mazembe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waweze kupata matokeo, kwa sababu ni Waafrika wale.
Sasa kwa nini uanze na Mazembe na wakati Young Africans wapo Afrika wenyewe? Yaani kama jina linavyo
Sasa wewe unakwenda kwenye dhambi ya ubaguzi, na siku zote dhambi ya ubaguzi haiwezi kumwacha mtu salama. Mumbo wetu umesema Mungu ibariki Afrika. Sasa ukiniambia kwa nini kwenda Tanzania, maana yake utapeleka kwenye dhambi za nini? Za ubaguzi.
ubaguzi. Kaka. Uzalendo kwanza.
Sawa, mwimbo wa taifa ndio unaongoza taifa, kweli sio kweli jamani? Beti ya kwanza nyimbo ya taifa inasemaje? Sio mimi Jafet imba. Unajua nyinyi Jafet, kuna muda mwingine sisi tunaonekana tunaongea sana, lakini tunaongea mambo ambayo nini? Yapo. Na hii tunaongea kwa maana kwamba kama kuna uwezekano wa husika wakae chini walitafakari hivi katika michezo. Mimi nimeshawahi kusema kwa nini tusianze beti ya pili, wakasema hapana, tuanzieni kule kule beti ya kwanza.
Ya kwanza.
Kama beti ya kwanza inasema Mungu ibariki Afrika, Mazembe wako wapi?
Sasa ibebe hiyo hiyo nyimbo ya taifa, alafu nenda kwenye gemu ya tarehe 15.
Niende mimi kuibeba?
Yaani beti hiyo hiyo ya Mungu ibariki Afrika, mechi ya tarehe 15.
Naam. Ehe. Mimi binafsi nasema Mungu ibariki Afrika na Mungu aibariki Simba. Mimi sasa wewe unasemaje?
Yaani ndio nimekuuliza wewe. Wewe si upo upande wa TP.
Na mimi ndio nimekujibu Mungu ibariki Simba, iko Afrika.
Sasa Yanga ipo bara gani?
Sasa huko dhambi za ubaguzi unanichagulia sasa.
Sasa mbona huku umechagua?
Mimi mwenyewe nafsi yangu.
Mimi mwenyewe nafsi yangu.
Sasa kama dhambi ya ubaguzi umeianza wewe Mikoi.
Mimi sikuanza dhambi ya ubaguzi. Mungu ibariki Afrika.
Amekuuliza nchi anayocheza na Simba yuko nchi gani?
Sawa? Mimi
Mikoi Kisugu.
naiombea baraka TP Mazembe mimi. Yuko mwingine ataimba ataiombea timu nyingine, kwani kuna dhambi? Kwa sababu nyimbo yetu ya taifa imetupa nini? Uhuru.
Kama
Ngoja tulia wewe tulia. Nyimbo ya taifa haikutubana. Imetupa uhuru. Simba inapocheza na timu nyingine, mwingine pia anaweza kuiombea dua timu nyingine. Sio dhambi.
Kwa niulize swali au? Maana umenizuia.
Kwani una mengi?
Lazima nikuulize kaka.
Uliza.
Nikuulize.
Uliza.
Kwa hiyo kama ambavyo umesema upo upande wa TP Englebert Mazembe. Wao wamesema wameondoka na kuomba Watanzania wawaombee dua ikiwa ni wawakilishi kwa upande wa klabu bingwa Afrika. Dua hizo hauungani nao hata therusi ya kuwaombea.
Siungani nao. Kwani wao sasa hivi washawajua kwamba Watanzania pia wana haki ya kuomba dua? Waombewe dua, si ndio?
Ndio maana wakasema
Ukimwona mtu anatafuta Kulu Jumaina, huyo mtu ameshafeli. Juzi nimemsikia kiongozi wao mkubwa anasema Watanzania tuombee. Katukosea Watanzania, aseme wanachama wake waiombee timu yao.
si ndio Watanzania au wanachama wake wanatoka nchi gani?
Kwa sababu tunapokwenda nisikilize Jafet, tunapokwenda kusafiri, hali ya bahari mawimbi yashakuwa makali. Upande wa kulia kuna mama wa Kisugu, upande wa kushoto kuna mama yako. Kunahitajika dua kuona namna ambavyo nani unaweza kumtetea kwa wakati ule, unaweza kumwombea wakati ule aweze kunusurika na hali halisi ya mambo ya bahari uonaje ilivyochafuka. Wewe mtetee unakwenda wapi?
Nasimama kwenye jina la umama, wote ni wakina mama.
Nisikilize swali. Kwenye mama kuna mama yako na kuna mama wa mtu.
Nasimama kwenye mama.
Wewe akili yako. Kwa wewe Jafet uwezo wako sijakukatalia.
Yaani nasimama kwenye umama kuombea dua wote.
Jafet, kwa akili yako mimi nakubali hilo. Na ndio maana kuna muda ikitokea jambo la mama fulani na mama fulani, wewe utasimama katikati utamwombea mama fulani na mama yako, si ndio?
Wote wawili.
Mungu akubariki kupata hiyo akili.
Kwa hiyo umeikosa hiyo.
Mimi sina. Mimi cha kwanza nitaanza na mama yangu, lakini kwa sababu wewe utachagua, utataka wote watee hiyo akili yako na kupongeza.
Sasa huo ubaguzi acha kaka.
Jafet, shida nini hapa? Mimi nakupongeza wewe kwa maamuzi yako, lakini mimi nina hakika Jafet.
Sasa mimi nakushauri ubaguzi uache.
Nani mbaguzi?
Wewe umewachagua TP Mazembe kaka.
Wa nini? Kwani nyimbo ya taifa inasemaje?
Mungu ibariki Tanzania, wabariki na watu wake.
Nini? Hiyo beti ya pili shehe. Hiyo beti ya pili. Hesabu inaanza na ngapi?
Ni nyimbo ya mmesemaje?
Shehe Jafet, hesabu inaanza na ngapi?
Mmesemaje? 0 1.
Ikienda na kwenda kwenye beti ya kwanza inasemaje nyimbo ya taifa?
Mungu ibariki Afrika.
Mazembe wako wapi?
Wapo Kongo.
Wewe unaipenda Kongo ni wapi?
Kongo ni Afrika.
Aha. Kwa hiyo wewe unakubaliana na nyimbo yako, unaikubali unaikataa?
Kwanza hiyo ni plural.
Anaikubali nyimbo yangu ya taifa.
Tuombee basi Mungu awabariki TP Mazembe, unasemaje?
Wewe sasa unaombea.
Wewe nakwambia. Si tunaikubali sote nyimbo yetu? Nyimbo ya kwanza inatuamrisha kuombea na kumbariki yoyote aliyokuwa kwenye bara.
La Afrika.
Mazembe wako wapi?
Kongo.
Yanga po Yanga tu. Huyu anapoyanga po Yanga,
Bana, kwa Simba wekundu wa Msimbazi. Mnakwenda kukutana na moja ya timu ambayo imeambulia patupu mpaka hivi sasa, kwa maana ya kwamba yenyewe ndio inashika mkia. Kwa mechi ambazo wamekabiliana nazo na namna ambavyo mmewatazama, game yenu mnaitazama vipi?
Game itakuwa nyepesi. Game itakuwa ngumu kama ulivyozungumza. Nakubaliana na wewe, ni timu ambayo inawabeba watu wote ambao tuko katika makundi la shirikisho. Kwa hiyo mimi naamini watakuja kwenye spirit kubwa ya kupambana. Kuna namna ambavyo wao wanapata chochote katika ardhi ya Tanzania. Lakini niwaambie tu, Watanzania tumejipanga, hususan wana Simba Sports, ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Na mimi huwa nawaambia wana Simba wenzangu, ugumu wa hii mechi tusicheze mdomoni, tukaicheze kwenye uasilia. Kwa sababu hii mechi tunakwenda ni mechi ya kimaamuzi. Mechi ambayo ikatokea bahati mbaya tukapoteza, maana yake tunatoka kwenye ramani ya shirikisho kwenye Afrika. Na tukienda kupata matokeo mazuri, maana yake itatuwekea kwenye ramani nzuri ya kuona namna ambavyo tunakwenda robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo umuhimu wa hii mechi tunajua na ugumu wa hii mechi tunafanyaje? Tunajua. Na ndio maana sisi wana Simba wengine kupitia nanyi waandishi wa habari tunajaribu kukumbushana na kuambiana ukweli juu ya nini? Ya hii game. Lakini inshallah kwa sababu wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, watake wasitake watakufa.
Kinywa chako kimenena mengi sana kwa Israel Patrick Mwenda, mchezaji aliyekuwa mali ya Simba sasa hivi ni mali ya wananchi. Lipi unalo la kuzungumza hapa stesheni kuhusiana na mchezaji huyu?
Kwanza niwapongeze Yanga, wamefanya usajili mzuri. Kwa sababu siku zote mtu anafanya usajili kwa malengo yake. Naamini management ya Yanga wamekaa wamefikiria, wameona tukimsajili Israel Mwenda, malengo ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika atakamilika. Kikubwa tu wapongeze.
Usajili wamelamba dume pale, si ndio?
Wanaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kaka, mbona unaitikia haraka haraka hivi?
Naam.
Mbona yeye?
Rais wa Yanga alipotoka hadharani, msemaji wa Yanga alipotoka hadharani, alipokwenda kuongea taratibu na mipango ya Yanga, moja wamesema tunatengeneza timu ya kuhakikisha kwamba inakwenda kuchukua ubingwa nini wa Afrika. Wao target zao wameona moja ya mtu kuwafikisha kwenye malengo yao ni Israel Mwenda. Tunawapongeza.
Lakini rais alikanusha, sio rais, sio mapema kiasi hicho kwa msimu wao kuchukua kombe la klabu bingwa.
Usiwasemee.
Yaani nakukumbusha kwamba kwenye
Nasema hivi, usiwasemee. Malengo ya Yanga kufanya vizuri Afrika au kufanya vibaya.
kufanya vizuri
Kwa hiyo unapokwenda kusajili lengo lako ni nini?
wakusaidia kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo tunawapongeza, watakwenda kufanya vizuri barani Afrika kwa kumsajili Israel Mwenda.
Ni mchezaji wa aina gani?
Mchezaji mzuri nimekwambia Yanga atafikisha katika nani yao, imani yao.
Ya klabu bingwa, si ndio?
Barani Afrika, na inshallah watacheza hata nusu.
Robo finali, si ndio?
Wewe Israel Mwenda fubeki wa kulia unakosaje kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika?
Kaka, unadhamiria au unadhihaki? Maana ndani yako
Jafet, mbona unataka kunilisha maneno mengine? Kwani mimi kuwapongeza Yanga wewe hutaki?
yaani nakushangaa hapo umeungana nao ghafla binivu, ila kwa upande wa klabu bingwa unawakataa kaka.
She, zamani nikupe historia ndogo, mzee wangu hapa anajua. Kuna eneo moja lilikuwa linaitwa Kipawa. Moja ya sifa ya Kipawa iko karibu na airport. Alafu jioni ndege za Emirates zilikuwa zinafika saa 11. Yule mzee Mtito anajua wauni wa Kipawa akishajua Emirates imekuja tu saa 11 wanakwenda jalalani, wanakwenda kuangalia msoso, wanakuta wa moto wanakula.
Tafsiri yake
Ah, sijui mimi nilikuwa nakupa historia tu zamani tu.
yaani wameokota makapi.
Wewe unasema wale wa ni wa Kipawa wale.
Yaani ndo
Hao ni wa Kipawa.
yaani huo mfano kwamba wameokota makapi.
Mimi nimesema nimekukumbusha wewe na nimekupa historia ya maeneo ya bwana naongopa. Emirates watu wanajua inafika saa 11. Wakifika pale tu kwenye madebe watu wanaingia kwenye pipa lile, wanachukua vyombo, wanakuta ngoma iko safi.
Kwa hizo zinaitwa dakika za jioni, si ndio? Hem, maliza na Lunyasi, Jumapili mna mchezo tarehe 15.
Niwaombe sana wana Simba, kwanza tutoe shukrani kwa baadhi ya wana Simba waliojitolea kutoa sapoti kwa wana Simba wengine, kuona namna kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Lakini naambia tu wachezaji wa Simba, sisi tutaendelea kuongea sana kwenye vyombo vya habari, tutaendelea kujaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mwalimu Fadlu ataongea maneno mengi juu ya wachezaji, lakini moja ya kwenda kuwapa watu kimasomaso furaha ni wachezaji wa Simba, kwa sababu wao ndio wenye maamuzi ya mwisho juu ya hayo. Mara nyingi nimependa kusema na nitaendelea kusema, wachezaji wa Simba wakae kujua wamebeba uhai wa wanasimba. Wachezaji wa Simba wakae kujua wamebeba vifo vya wanasimba. Wachezaji wa Simba wajue wamebeba maisha ya wanasimba. Wachezaji wa Simba wataamua washabiki wa Simba na wapenzi wakaishi vizuri au mashabiki wa Simba na wapenzi wakaishi vibaya. Sisi tutaendelea kusema, tutaendelea kuruka, tutaendelea kukalia ndimu, tutaendelea kufanya kila kitu, lakini watu wa mwisho wanahitajika kufanya maamuzi ni wao. Kwa hiyo wao wachague, aidha watupe maisha mazuri mtaani au wachague sisi tuishi maisha ya kunyanyaswa na hawa nyanya chungu. Kwa hiyo kikubwa ni waombe wachezaji wa Simba wajue wana dhima kubwa, wajue wana nafasi kubwa, hakikisha waende kuipambania Simba ili wana Simba tuende kuishi vizuri, tutembelee kifua mbele. Lakini pia wajue kuna wachezaji wa Simba familia zao pia ni Simba. Kwa hiyo moja, kabla ya kufikiria mashabiki, lakini pia wafikirie familia zao, wende wakapambane jasho na damu ili kuona namna ambavyo Simba inapata matokeo mazuri. Mimi naamini wao watakapoamua wakasema kun fayakun, inawezekana.
Kwa hiyo kikubwa ni waombe, kama nilivyosema awali, wao waende wakatimilize matakwa ya wana Simba.
Umemaliza, weka nukta. Tusubiri dakika 90 kaka.
Umemaliza? Lakini nasikia sasa hivi jamaa wanaitangaza slogan ya nguvu moja.
Kina nani hao?
Juzi nimemsikia Alphonse Airport pale anasema tukitaka kwenda kumfunga Mazembe wana Yanga wote nguvu moja. Hii slogan ya nguvu moja sio ya kwenu shekhe. Nyinyi wa mwiko, asante.